Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Harakati nzito za kuokoa watoto waliopo pangoni nchini Thailand zimesitishwa kwa leo baada ya idadi ya waliookolewa kufikia 8 huku 5 bado wamekwama. Brexit yairarua serikali ya Uingereza. Boris Johnson, waziri wa mambo ya nje, ajiuzulu saa chache baada ya mpatanishi mkuu kujiuzulu. Tanzania yanunua ndege yake ya kwanza ya Boeing 787 Dreamliner kwa nia ya kufufua shirika la ndege nchini humo na kuimarisha uchumi. Wa Tanzania wafurahia.
Umuhimu wa ndege hii kwanza kuongeza uchumi ndani ya Tanzania, kwa sababu tutapata wawekezaji wapya, wageni watakuja wengi, kwa sababu usafiri upo.
Na katika habari za michezo, robo fainali kombe la Kagame. Azam yatoa onyo kali baada ya kuisambaratisha Rayon Sport. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Juhudi hatari za kuwaokoa watoto na kocha wao wa soka kutoka katika pango lililofurika maji nchini Thailand imesitishwa kwa leo, ikiwa ni siku ya pili ya juhudi ya uokoaji ambapo watoto 4 zaidi wametolewa. Harakati hizo ndani ya pango la Tham Luang imevutia watu wengi duniani. Watoto zaidi waliookolewa leo Jumatatu kutoka pangoni walibebwa kwa machela kutoka pangoni na kupelekwa katika hospitali ya mji wa karibu ya Chiang Rai. Mkuu wa harakati hii ya uokoaji amesema kesho wapiga mbizi watawatoa 5 waliosalia pangoni. Amesema watoto 4 na kocha wao bado wana afya nzuri. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
Ni siku ya pili ya juhudi za kuwaokoa watoto kutoka pangoni. Kwa mara nyingine tena, magari ya kubebea wagonjwa yako tayari kuwachukua watoto watakaotolewa pangoni na kuwapeleka hospitali. Na maafisa wanaoshughulikia uokoaji huu wa hali ya juu wako imara na thabiti kabisa.
Tumelipeleka tena kundi lile lile la uokoaji. Tunatumai kupata habari nzuri. Hali ya hewa na mengineyo ni nzuri kama vile jana. Njia ya kutokea ni ndefu na ngumu, lakini viwango vya maji vimepungua sana katika eneo la pangoni, na hii inarahisisha kuingia baadhi ya njia kuliko kupiga mbizi.
Hata hivyo, kuna sehemu ambazo njia pekee ni kwa kupiga mbizi tu. Kundi la wapiga mbizi wataalamu wa kimataifa 18 watakaowatoa watoto hao baada ya wauguzi kutathmini hali za afya ya watoto hao. Kila mtoto ataambatanishwa na wapigaji mbizi wawili, mmoja mbele na mwingine nyuma, kuangalia kama kuna tatizo lolote. Kuna baadhi ya njia nyembamba mno na hakuna mtoto yoyote aliyewahi hata kupiga mbizi. Licha ya yote haya, hadi sasa juhudi hizi za uokoaji zimefanikiwa. Huyu ni mmoja ya watoto waliotolewa Jumapili, akichukuliwa na kutoka kwenye helikopta ili kupelekwa hospitali. Wakati baadhi ya watoto hivi sasa wameshatolewa pangoni, bado kuna wengine waliokwama ndani kabisa pango hili. Na hawa wanahitaji kutolewa haraka kwa sababu ya msimu huu wa mvua ambao unatishia kusababisha mafuriko pangoni. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waasi wa Sudan Kusini wameukataa mpango wa amani ambao utamfanya kiongozi wao Riek Machar kuwa makamu wa rais. Siku ya Jumamosi, serikali za Sudan Kusini na Sudan zilisema makubaliano ya kugawana madaraka yalikubaliwa. Msemaji wa Bwana Machar alisema wazo la kugawana madaraka lilipendekezwa kwa maneno tu, hakuna mkataba uliosainiwa. Mtoto wa rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma amefunguliwa mashtaka ya ulaji rushwa. Duduzane Zuma alifika mahakamani mjini Johannesburg akiwa amefungwa pingu. Mashtaka hayo yanahusiana na shutuma ya kashfa ya rushwa ya mamilioni ya mapaundi inayohusisha familia ya Gupta. Waziri wa elimu nchini Kenya Amina Mohamed Amesema kuwa wanafunzi wanaohusika na vitendo vya kuchoma na kuharibu mali ya shule watawekwa kwenye orodha ya wahalifu nchini humo. Hatua hiyo itahakikisha wananyimwa nafasi ya kujiunga na chuo kikuu na pia watakosa nafasi za ajira katika siku za usoni. Waziri wa mambo ya nje wa hapo Uingereza Boris Johnson amejiuzulu na kuzusha matatizo zaidi ya kisiasa miezi 9 kabla ya nchi kujiondoa kutoka muungano wa nchi za Ulaya EU. Hatua ya Boris Johnson kujiuzulu inafuatia hatua kama hiyo ya waziri aliyepewa jukumu la kushauriana kwa niaba ya serikali ya Uingereza suala la Brexit, David Davis, ambaye naye jana Jumapili alijiuzulu. Kuzungumzia juu ya mzozo huu basi wa kisiasa ni Gordian Mwikira ambaye nipo naye hapa studio. Karibu sana Gordian. Saa 24 zilizopita tumeona kizaazaa kikubwa, viongozi wawili hawa wamejiuzulu.
Asante.
Nini tathmini yako?
Nadhani kulielewa hili turudi nyuma kuhusu yaliyotokea kule Chequers wakati wa mkutano wa mawaziri na waziri mkuu wa Uingereza. Mambo yalizungumziwa pale na ikakubaliwa kwamba utaratibu gani utatumika katika kujiondoa katika muungano wa Ulaya uwe ni ule aliopendekeza waziri mkuu kwamba kila waziri na kiongozi yote wa serikali akubaliane na utaratibu huo. Kwa hiyo kutokana na mtafaruku uliokuwepo sasa katika kukubaliana na ule utaratibu, ndio maana ikapelekea kwamba wa kwanza David Davis akajiuzulu hapo jana, na hii leo waziri wa mashauri ya nchi za kigeni Boris Johnson vile vile akaamua kujiuzulu.
Huu mchakato sasa unaelekea wapi? Maanake kama unavyosema kuna pande mbili, kuna ambao wale wanataka ule Brexit ya msimamo mkali na kuna wengine ambao wanataka wakati. Unaelekea wapi?
Toka nyuma kulikuwa na pande zote hizo mbili. Katika chama cha Conservative kuna mgawanyiko wa namna hiyo. Wako wale wanaopendelea kujiondoa katika muungano wa Ulaya kwa njia isiyokuwa kali, na kuna wale wanaochukua msimamo mkali hasa kuhusu masuala kama vile soko la pamoja, udhibiti wa mahakama ya sheria ya Ulaya na vile vile mfumo katika muungano wa au katika forodha, katika utaratibu wa forodha. Kwa hiyo kuna mtafaruku wa namna jinsi gani Uingereza ichukue uamuzi wa kujiondoa katika muungano huu wa Ulaya. Sasa hawa wanaojiondoa, mawaziri wanaojiuzuru hivi sasa ni wale wenye msimamo mkali ambao hawataki serikali ya Uingereza ionekane kama kwamba imenyong'onyea, msimamo wake si madhubuti.
Theresa May hatima yake ni nini sasa hapa? Maanake tangu imeanza haya mambo tunasema kila leo, safari hii atajiuzulu, atajiuzulu, lakini yupo ngangari.
Hakuna ajuaye kwa hakika hatima yake itakuwaje, lakini wachunguzi wa mambo wanatabiri na wanasema kwamba hivi sasa kuna uwezekano kukatokea wabunge wanaotimia pengine 48 wakajitokeza kupendekeza kwamba hawana imani naye, na kwa hiyo hii ikawa ikapelekea kuwa chanzo cha utawala wake kufikia kikomo. Kuko utaratibu unaotumika mbele ya, kwa mfano kuna kamati ya 1922 ambayo iko katika chama cha Conservative, na hiyo kamati ina uwezo wa kupokea malalamiko na kuamua kama waziri mkuu alikuwepo amepoteza imani katika serikali.
Shukran sana. Huyo ni Gordian Mwikira ambaye ndo mchambuzi wetu wa masuala ya hapa siasa za Uingereza. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikia pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Katika siku ya pili ya juhudi ya kupiga mbizi ili kuwaokoa watoto waliokwama katika pango la Tham Luang lililofurika maji nchini Thailand, watoto wanne zaidi wametolewa. Mkuu wa harakati hii ya uokoaji amesema kesho wataendelea na juhudi ya kuwatoa watano waliosalia pangoni. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Uingereza Boris Johnson amejiuzulu. Kujiuzulu kwake kutaitumbukiza Uingereza katika lindi kubwa la mzozo wa kisiasa kabla ya kujiondoa rasmi katika muungano wa Ulaya EU.
Tanzania imepokea ndege ya kisasa aina ya Boeing 787 Dreamliner walioinunua nchini Marekani. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kurugenzi ya mawasiliano katika Ikulu ya Rais, ndege hiyo ni ya nne kuwasili nchini humo kati ya 7 zilizonunuliwa na serikali kwa ajili ya kuliwezesha shirika la ndege la Tanzania ATCL kuimarisha huduma zake. Sammy Awami anaarifu zaidi akiwa mjini Dar es Salaam.
Mamia ya wananchi kutoka kila kona ya hapa jijini Dar es Salaam pamoja na viongozi walifika hapa uwanja wa ndege kushuhudia ujio wa ndege hii. Na baadhi nilizungumza nao kuwauliza wao kwa nini wako hapa.
Ni kuunga mkono jitihada za rais wetu na kumpongeza katika jitihada zake za kufufua shirika la usafiri wa anga nchini Tanzania. Sisi tunaamini kwamba kupitia usafiri wa anga kwanza tutaweza kupata watalii wengi nchini, kwa sababu kama ilivyoelezwa ndege hii itaweza kusafiri ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania. Kwa hiyo na hata nje ya Afrika. Kwa hiyo kwa kwenda nchi mbalimbali tunaweza kupata watalii kirahisi hapa nchini, lakini pia hata kwa upande wa wananchi sasa wanaweza wakasafiri kutoka eneo moja ama jingine kwa haraka zaidi, kitu ambacho kitawasaidia aidha katika kufanya biashara ama kufanya mambo mengine yoyote ambayo yanaweza kukuza uchumi wetu kwa kiasi kikubwa.
Umuhimu wa ndege hii kwanza kuongeza uchumi ndani ya Tanzania, kwa sababu tutapata wawekezaji wapya, wageni watakuja wengi kwa sababu usafiri upo. Kwani mwanzo kulikuwa kikwazo sana, kwa sababu ilikuwa hatuna ndege kubwa za kuchukua abiria kutoka nchi mbalimbali. Kwa kweli hii ituongezea uchumi ndani ya Tanzania yetu.
Nje ya uwanja huu wapo pia wengi ambao wana matumaini kwamba ujio wa ndege hii utaongeza chachu katika mpango wa serikali kulifufua shirika hili la ndege. Na Rais Magufuli akaweka wazi kwa nini serikali yake imeamua kufufua shirika hili.
Tumefufua ATCL ili kuimarisha na kuboresha huduma za usafiri wa anga nchini. Nafahamu kwenye hili wapo watu wanadai kwamba Watanzania hawahitaji usafiri wa ndege. Ndugu zangu, hiyo si kweli. Katika ulimwengu wa sasa hakuna nchi isiyohitaji usafiri wa ndege. Watanzania pia wanahitaji usafiri wa ndege, na hasa ili kufanya shughuli zao za biashara. Bila usafiri wa ndege wa uhakika, wakulima wa maua walioko Mbeya, Njombe, Arusha na kadhalika watashindwa kusafirisha mazao yao.
Lakini hii ni sekta ambayo katika ukanda huu wa Afrika Mashariki imetawaliwa na mashirika makubwa kutoka nchi kama vile Ethiopia, Kenya pamoja na Rwanda. Na wakati ambapo mashirika haya yamekuwa na uzoefu mkubwa na wa muda mrefu, yanapitia changamoto za hapa na pale katika uendeshaji wa biashara hii. Na hapa sasa ndipo ambapo wakosoaji wanasema ni jambo moja kuwa na ndege, lakini ni jambo lingine kufanikiwa katika biashara hii. Sammy Awami, BBC, Dar es Salaam.
Katibu Mkuu wa Umoja Mataifa amesema joto la ghafla la uhusiano kati ya Ethiopia na Eritrea linaonyesha upepo mpya wa matumaini unaovuma barani Afrika. Antonio Guterres, ambaye kwa sasa yuko mjini Addis Ababa, amesema Umoja wa Mataifa uko tayari kusaidia kuweka mipaka kati ya nchi hizo mbili. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed hivi karibuni alikubali mapendekezo ya tume ya kimataifa ya mpaka yaliyowapa haki Eritrea kulimiliki eneo linalozozaniwa. Emmanuel Gunza anaarifu zaidi.
Mkutano wa kihistoria umejaa hisia na bashasha. Waliwahi kuwa maadui, sasa wanachukua hatua za kwanza za kumaliza miongo kadhaa ya kukosa kuaminiana na umwagaji damu. Ulikuwa mkutano wa kwanza kati ya wakuu wa nchi jirani kwa karibu miongo miwili, na wote wana ujumbe wa maridhiano.
ነቲ ኣንጻር ረብሓታት ህዝብታትና
Ukuta uliojengwa kati ya watu wetu kinyume na matakwa yao miaka 20 unatakiwa uvunjwe. Vita vilivyogharimu maelfu ya maisha ya watu na kupoteza miaka mingi na fedha nyingi, hatimaye ikawa vita bila vifo. Lengo kuu tulilonalo hapa, bila wasiwasi wowote, ni kufunga ukurasa huu.
Wametia saini makubaliano ya kutangaza kumaliza vita kati ya nchi hizi mbili na kukubaliana kutekeleza maamuzi ya tume ya mpaka ya mwaka 2002 yaliyowapa umiliki maeneo yanayozozaniwa kwa Eritrea. Makubaliano yenye vipengele vitano pia yatarejesha uhusiano wa kidiplomasia, usafiri wa ndege kati ya mataifa hayo mawili na mawasiliano ya simu yaliyokatwa kwa miaka mingi. Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa wote wamepongeza kilichoafikiwa na nchi hizo mbili na wanasema wako tayari kusaidia kutekeleza uamuzi huo.
The UN is ready to do whatever.
Umoja wa Mataifa uko tayari kufanya chochote mtakachokiomba kufanya. Ni wazi kuwa sasa ni wajibu wa pande hizi mbili kukubaliana wanachokitaka kupata suluhisho la matatizo yao. Itakuwa ni jukumu lao kabisa, chochote kilicho muhimu kwao. Jukumu letu ni kusaidia wafanikiwe.
Wachambuzi wanaamini changamoto itakuwa kwenye malengo maalum, ni wakati gani vikosi vya Ethiopia yataondolewa kutoka eneo la mzozo na kuweka mwisho wa mipaka hiyo, masuala yaliyofanya makubaliano yaliyopita kushindikana.
The conflict with Ethiopia has been the
Mgogoro wa Ethiopia umekuwa ni tatizo kubwa na Eritrea ni siasa za ndani za Eritrea na uhusiano wa kimataifa. Tunajua mfumo wa bunge uliahirishwa kwa sababu ya vita na uhusiano na jirani zake na mashirika ya kimataifa uliathiriwa sana na mgogoro huu.
Makumi kwa maelfu ya watu waliuawa wakati wa mapigano kati ya nchi hizi mbili zinazochangia utamaduni na urathi, lakini viongozi wanaamini hili linaweza kuwa ndio mwanzo wa uhusiano mpya. Emmanuel Igunza, BBC, Addis Ababa.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Na basi tunaomba radhi kidogo hapo, hatutokuwa na ule muda wetu wa mapumziko, lakini hata hivyo tunaendelea na taarifa zetu. Karibu tena, na sasa ni wakati wa taarifa za michezo. Robo fainali ya michuano ya Kombe la Kagame imeanza nchini Tanzania hii leo. Singida United wamekutana na JKU ya Zanzibar na mchezo umemalizika kwa sare tasa na mchezo umekwenda kwenye dakika za ziada. Awali mabingwa watetezi Azam wametoa kipigo kikali kwa Rayon Sport kwa kuichapa mabao 4-2. Mwandishi wa TV wa shirika Star TV Zainab Rajab anaarifu zaidi kutoka jijini Dar es Salaam.
Shabani Idi Chilunda ameng'ara baada ya kupachika hat-trick ndani ya dakika 40 na kuwa mchezaji wa kwanza kufanya hivyo kwenye michuano hii. Chilunda ndo kwanza amesaini mkataba wa miaka 2 na klabu ya CD Tenerife inayoshiriki ligi daraja la pili nchini Hispania. Chilunda anaongoza kwa ufungaji hadi sasa akiwa na mabao 7. Huu ulikuwa ni mchezo wa kwanza kwa kocha Hans van Pluijm kuiongoza Azam tangu alipochukua mikoba ya Mromania Alistika Cioaba. Kufuatia ushindi huu, mabingwa watetezi Azam itakutana na Gor Mahia ya Kenya siku ya Jumatano. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Zainab Rajab wa Star TV.
Chama cha soka cha Kenya kimesema hakitokata rufaa kupinga adhabu ya kufungiwa kwa mwamuzi wake Aden Marwa. Marwa amefungiwa maisha kujishughulisha na shughuli zozote za kandanda baada ya kuonekana akipokea fedha kwenye michuano ya CHAN mapema mwaka huu. Marwa ambaye alitarajiwa kuwa mwamuzi msaidizi kwenye michuano ya kombe la dunia inayoendelea aliondolewa kwenye orodha hiyo baada ya kuonekana kwenye taarifa hiyo ya kiuchunguzi. Marwa mwenyewe amekanusha kufanya makosa yote. CAF imesema waamuzi wengine 22 wamepewa adhabu mbalimbali ikiwemo adhabu ya miaka 10 kwa waamuzi wawili kutoka Togo na Gambia. Na basi ni hayo tu katika michezo kwa siku ya leo. Kuba ni mojawapo ya nchi ambazo zimeendelea sana katika sekta ya afya. Nchi nyingi huitizama Kuba na kutaka kuiga miradi yao. Kenya ni mojawapo ya mataifa ambayo yamewaajiri madaktari kutoka Kuba ili kuinua hali ya afya nchini, kwani sekta hiyo imetikisika kutokana na upungufu wa madaktari na migomo ya mara kwa mara. Mercy Juma anaelezea zaidi kuhusu mkataba wa Kuba na Kenya.
Eneo la kuwapokea wagonjwa katika hospitali ya jimbo la Machakos mashariki mwa Kenya. Hospitali hii iko katikati ya barabara tatu kuu ikiwemo barabara ya kutoka Nairobi kuelekea Mombasa, na idadi kubwa ya wagonjwa ambao huletwa hapa ni wale waliohusika katika ajali za barabarani. Kama hospitali zingine za umma nchini Kenya, hospitali hii ina idadi kubwa sana ya wagonjwa ambao wanangoja kuhudumiwa na madaktari maalum. Hii ni wadi ya wagonjwa wa kiume wanaosubiri upasuaji wa mifupa. Wamekuwa wakisubiri daktari kwa miezi kadhaa.
Kuja hapa mwezi wa 4 nilipata accident ya pikipiki Athi River. Nimekuja hapa nimeambiwa ninunue chuma. Chuma nimenunua.
Nimeambiwa ningojee list, bado sijafikiwa.
Daktari Jacks Nthanga ni mkuu wa hospitali hii na anasema kupata madaktari maalum wa upasuaji imekuwa vigumu.
Ningepata madaktari kawa wawili, a neurosurgeon ama upasuaji wa kichwa na huyo wa kuweka machuma kwa mfupa, ningekuwa afadhali. Na tumefanya advertisement tupate hao madaktari na hatujapata.
Hii yote ni ishara kuwa Kenya haiwezi kukimu mahitaji yake ya kiafya na ni sababu kubwa ya serikali kutafuta usaidizi kutoka kwa madaktari 100 kutoka Cuba.
Bilateral agreement reached between Kenya and Cuba
Mkataba huu kati ya Kenya na Cuba utaboresha huduma inayotolewa na pia kuimarisha uwezo wa madaktari wetu.
our local capacity.
Kila jimbo litapata madaktari spesheli wawili kulingana na mahitaji yao. Huku Wakenya wengi wakiwa na matumaini kuwa kufika kwa madaktari hawa kutoka Cuba kutaboresha huduma katika sekta ya afya, chama cha madaktari nchini Kenya kinapinga kuajiriwa kwao kikisema kuna madaktari wengi waliohitimu ambao bado hawana ajira. Daktari Eric Machora amehitimu kutoka chuo cha Kenyatta. Ni mmoja wa madaktari 1300 ambao muungano wa madaktari unasema hawana ajira.
So jambo hili la serikali kuweza kutumia kiasi kikubwa cha pesa ili kuajiri wa Cuba limeathiri pakubwa hali yetu kwa kuweza kupata kazi.
Kuna masuala mengi ambayo yanachangia hali mbaya ya hali ya afya nchini Kenya. Ufisadi, uongozi mbaya na migomo ya madaktari na wauguzi ni baadhi yake. Wakenya wanasubiri kwa hamu kuona ikiwa madaktari wa Cuba watasaidia kuirudishia uhai sekta hii. Masi Juma, BBC, Nairobi.
Picha zisizo za kawaida kutoka Japan wakati nchi hiyo inajitahidi kupambana na mafuriko yaliyosababisha vifo na maporomoko ya ardhi. Waokoaji wa Japan wanatafuta katika matope na vifusi watu kadhaa wanaokosekana. Watu wasiopungua 100 wamekufa, wengi wao katika wilaya ya Hiroshima. Watu zaidi ya milioni 1 waliamriwa kuondoka majumbani mwao huku mito ikifurika. Tangu Alhamis, baadhi ya sehemu za magharibi mwa Japan zimepata mvua mara tatu zaidi ya kiasi cha kawaida kwa mwezi wote wa Julai na bado mvua zaidi itanyesha. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Mvua kali zimeacha kunyesha, badala yake kuna mwanga mkali wa jua. Waokoaji wanaweza sasa kuyafikia maeneo ambayo hapo awali yalitengeka kabisa na kuanza kazi kubwa ya kuhuzunisha ya kuwatafuta waliojeruhiwa. Idadi ya vifo imefikia watu 100, lakini watu wengi wanakosekana. Nyumba nyingi za Japan ni za mbao, hazihimili tani za matope na vifusi vilivyoangukia nyumba hizi. Hii imekuwa ni mvua mbaya kabisa kunyesha baada ya miaka mingi. Rekodi za mvua zilipimwa kwenye vituo zaidi ya 100 vya uchunguzi katika maeneo yote yaliyoathiriwa. Mafuriko ya maji hivi sasa yanapungua, lakini alama chafu zinaonyesha kiwango gani maji yalipofika. Waziri Mkuu Shinzo Abe ameacha kufanya ziara aliyokusudia kufanya nchi za Ulaya na Mashariki ya Kati. Baada ya mkutano wa pili wa kamati ya dharura ya serikali, alisema watu wengi bado wanakosekana na idadi ya waokoaji inaongezwa kufikia wanajeshi 73,000. Huenda kukawapo mafuriko ya maji kila mahala, lakini maji ya kunywa ni adimu. Huduma za maji zimekatwa katika maeneo mengi na maji ya kunywa yanamalizika. Watu elfu kadhaa hawapati huduma za umeme. Zaidi ya watu milioni 1 bado wanaelezwa wakae mbali na majumba yao, lakini baadhi ya watu kama huyu wanaanza kurejea kwenye mabaki ya majumba yao yaliyobomoka. Baadhi ya watu watakuwa hawana mahala pa kurejea. Chama Omari Matata, BBC.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Tunaanza naye Morris Kilinga, yeye anasema hongereni wa Tanzania, ni vizuri tuwe washindani wa Kenya Airways. Ni kuhusiana na ile taarifa ya Dreamliner ambayo ndio imetua jana nchini Tanzania. Leonard Karera ananadi anasema hii ndio ndege ya ukweli, kama sio Boeing 787 Dreamliner tupa kule. Na Samaju Muhammad anasema naisubiri insha Allah safari za nje na mimi nikae karibu na dirisha.
Na wewe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na vile vile video na vile vile matangazo yetu ya Dira ya Dunia. Na katika Facebook utaweza kutuma maoni yako na vile vile kuona taarifa mbalimbali ikiwa pia ni pamoja na maoni ya watazamaji. Na Twitter yetu unaweza kunitumia mimi @VenusNyota ujumbe ama Twitter ya BBC. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Katika siku ya pili ya juhudi ya kupiga mbizi ili kuwaokoa watoto waliokwama katika pango la Tham Luang lililofurika maji nchini Thailand, watoto wanne zaidi wametolewa. Mkuu wa harakati hii ya uokoaji amesema kesho wataendelea na juhudi ya kuwatoa watano waliosalia pangoni. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Uingereza Boris Johnson amejiuzulu. Kujiuzulu kwake kutaitumbukiza Uingereza katika lindi kubwa la mzozo wa kisiasa kabla kujiondoa rasmi kutoka katika muungano wa Ulaya EU. Na hatimaye kwa mara nyingine tena, huyu ni Alan Roberts aka French Spiderman ambaye anajulikana kwa kutumia mikono tu na chaki kupanda majumba marefu duniani. Mara hii kapanda hoteli refu la Four Seasons huko Hong Kong kusaidia katika kutangaza filamu mpya ya Dwayne Johnson, yani The Rock. Ameshawahi kupanda majengo chungu nzima marefu, tukisema marefu marefu kweli kweli, Burj Khalifa ya Dubai na mengine mengi pia aliweza kupanda. Huyo ndo Dwayne hapo. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.